Asante. Tunapo kujifundisha neno lako, tunaomba Roho ukatake charge, utuongoze Mungu Baba. Tuseme maneno yako Mungu Baba, sikuwe maneno yetu. Katika jina lako Yesu Kristo naomba naamini, amen. Asubuhi ya leo ningependa tujifundishe kumtafuta Bwana, seeking the Lord our God, or kumtafuta ama kuishi naye ama serving the Lord. Kuna njia tatu ambazo ni za maana sana kwa nimejifundisha katika wokovu hii wakati nimekaa ndani ya wokovu. Njia ya kwanza ni obedient. Obedient, kutii. Kutii, kutii neno la Bwana. Haleluya. Ningependa tufungue kitabu cha fungue Joshua 1:8. Na atatusomea Sly ama sawa. Tuzipitie kadhaa kuhusu kutii, tuone inasema nini. Neno la Bwana linasema nini kuhusu kutii. Joshua 1:8. Kiswahili is okay. Kwa wale wanaingia, tuna neno letu tunajifundisha leo kukaa ndani ya Bwana, serving the Lord and seeking him. So kuna njia zile ambazo tunafuata tunapofuata Mungu. Njia ya kwanza tumesema ni kutii. Kutii. Umefika hapo Sly? Haya, nasemaje?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapojifundisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesoma Joshua 1:8. Nataka tusome imetuambia rudia, I think rudia tu tena, pole.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Kitabu ni Biblia. Biblia ndio sheria za Mungu. Sawa sawa? Biblia ndio sheria za Mungu, na hapo Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki kisitoke mikononi mwako, meditate it day and night. Alafu tuende kwa kitabu kingine Proverbs 3:1-2. Nataka tujifundishe obedience. Mungu ananena nini kuhusu kutii? Vitabu ambazo tusome hizo vitabu ambazo zinazungumza kutii.
Mwanangu, usiisahau sheria yangu, mbali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Ukiangalia hapo, hiyo ni Proverbs 3:1-2 inasema tuzingatie. Ukiangalia hiyo Joshua 1:8 na hiyo Proverbs 3:1, Mungu bado anazidi kusema amri zake, tukue watiifu kwa amri zake. Haleluya.
Amen.
Ukiwa umeokoka na unampenda Mungu, lazima uzingatie amri zake.
Amen.
Hivyo ndo alikuwa anaambia watu wake kuanzia hapo kitambo, akina Musa, akina Joshua, lazima wangekuwa watiifu kwa neno la nani? La Mungu. Na hata ukikuja kwa New Testament, ukifungua New Testament, Yohana 4:15, 14:15, sorry. Yesu anasema hivi, Yohana 14:15.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Yes. Rudia.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
So ukisema unapenda Bwana Yesu na umeokoka unampenda Mungu, kwa hivyo unafaa uzishike nini? Unafaa ushike amri zake. Na ndio unaona kwa kila kitabu tunasoma anasema, ndio kuna kitabu kingine inasema, na Pastor Solomon hupenda kurudia, kutii ni bora kutoa dhabihu. Kutii. Mungu anapenda mtu anatii. Umekuja, umehubiriwa, umeokoka, kuna njia utafuata. Kwa wokovu kuna njia. Kwa mtu ameokoka hatufanyi kila kitu. Kuna vitu hatujaruhusiwa kufanya. Ni kweli? So ndio unaona hata hapo kwa New Testament, hapa ni Yesu alikuwa anasema, kama wewe unasema unanipenda, kama unaamini unanipenda, unafaa ukuwe unafuata amri zangu, amri zake. Umeelewa? So obedience, tuangalie manufaa ya kutii. Unaona manufaa ya kutii. Ukitii Mungu atakufanyia nini kwa maisha yako? Kutii ni kutembea na Mungu, kufuata amri zake, kusikiza neno lake, kutii uvunji hata moja. Fungua kitabu, tusome kitabu cha Deuteronomy, Deuteronomy 28 1 to 7.
Deuteronomy 28 1 to 7.
1 to 7.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizo zote zitakujulia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Nchi yako utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maogeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja,
Kwa njia.
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Haleluya. Haleluya. Hii ni ahadi ambayo Mungu anatupa tukiwa waaminifu, yani tukiwa watiifu. Umeona hizo vitu zote. Tunaweza so inaendelea mpaka mstari wa 11, lakini ukiona hii ya 1 to mpaka mstari ya kwanza mpaka ya 7 inazungumza mambo mengi na ni mambo ambayo tunapitia. Na Mungu anatuambia hiyo yote yote atatubarikia kila kitu. Katika kupigwa na maadui wako, katika kutabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, yani mahali popote utakuwa utabarikiwa. Hakuna, hautakosa, kapu lako halitakosa. Kapu lako lile la nyumbani, mfuko wako, M-Pesa yako, kitu yote utahitaji. Kwa maana neno la Mungu inasema anayajua yote tunayahitaji hata kabla tufanye nini? Tuwaombe, si ndio? Sasa kutii ni bora. Nataka tujifundishe kutii kwa maisha yako ya kila siku, kwa safari yako ya kila siku na Mungu. Huku unajiuliza, ni kweli nazifuata amri zake Mungu? Nazifuata kwa sababu Mungu anataka tu uzifuate, alafu atakutimizia haya yote ameyasema hapa. Tujifunze kila siku, ukiwa nyumbani, ukiwa kwa kazi, tusikuwe tu wale Wakristo wa Jumapili, moto inawaka tu Jumapili, kesho Monday moto iwaki. Hapana, tunafaa tunawaka every day. Kila siku tunawaka moto. Na tunawaka hiyo moto tukiwa watiifu. Ukiwa watiifu kwa Mungu, hiyo ni njia moja. Kwa njia moja ile ambazo tunani. Njia ya pili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Biblia.
Njia ya pili, serving, kutafuta Mungu, kumtafuta Mungu ama kukaa ndani ya Mungu. Njia ya pili tumesema ya kwanza ni kutii. Njia ya pili ni neno, ni kukaa ndani ya neno. Biblia inasema, sasa ningependa tusomee Matthew 4:4. Njia ya kwanza tumesema ni kutii. Mungu anapenda mtu anatii. Anatii neno lake. Aha.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen. Aha. Aha. Bwana asifiwe. Akasema nini? Rudia tena.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ehe. Aha. Aha. Neno la Mungu. Yaani kama vile tuseme mkate, hapo imesema mkate. Hatutaishi kwa mkate pekee kwa sababu tunahitaji chakula ndio tuweze kufanya kazi, mili yetu iweze kufanya kazi. Sasa hata Yesu anatuambia vile mwili wetu unahitaji mkate kufanya kazi, roho yetu inahitaji kupewa neno la Bwana. Neno la Bwana ni Biblia. Tunafaa tujifunze kusoma neno la Bwana. Ukipata wakati unasoma neno la Bwana, unasikiza neno la Bwana. Siku hizi tuna simu, tuko na simu na internet. Unaweza weka neno tu la Bwana usikie mahali popote huko. Ukipata any chance, any opportunity, soma neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ni la muhimu sana kwa maisha yetu na kutembea na Bwana tunahitaji kulijua neno lake. Nikiwapa mfano, ukisoma neno la Bwana unamjua vizuri kwa maana ni neno lake. Utapata kuna, tuseme kuhusu kitu kama ugonjwa. Ugonjwa hatufai kuwa wagonjwa, neno inatuambia hivyo, lakini hautajua hivyo usiposoma neno. Unanielewa? Bwana asifiwe. Ukisoma Isaiah 53:5 inasema nini? Slide Isaiah 53. Isaiah 53 5.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Yes. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anatuambia ametupa nini? Rudia tena, ametupa nini? Ametupa nguvu.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ametupa nguvu na ametupa amri ya nguvu zote za ule muovu. Ule muovu ni shetani. Ule muovu ni ule aletaye shida, aletaye njaa, aletaye magonjwa. Tukisema hizo ngee na nini, hizo tunaweza sema ni wachawi. Mungu Yesu anatuambia ametupa amri na ametupa nguvu juu ya mambo yao. Lakini hutajua hiyo kama utafanya nini? Hautasoma neno. Usomapo neno unazidi kujua Mungu wako. Unakumbuka hata shetani alipomjaribu Yesu, Yesu alimuweza na nini? Na neno. Ni kweli? Wengi wetu tumesoma hapo. Alipomjaribu akimwambia ageuze jiwe lile liwe mkate, Yesu alimwambia imeandikwa, imeandikwa, hautaishi kwa mkate pekee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatufundisha tukue watu wa kujua neno, tujue neno la Mungu. Hata shida yote ikikuja unakumbuka, nimepewa nguvu, nimepewa mamlaka juu ya nguvu zote za ule muovu. Kwa hivyo shida yote ikikuja usikuwe na shaka, we ita Mungu wako, muombe, mpigie magoti na atakupa nguvu. Haleluya. Kwa hivyo hizi vita mingi, vitu mingi tunapitia ni shetani. Biblia inasema ukisoma Yohana 10:10, shetani na kazi yake ni kuiba. Amekuja kuiba na ni muongo. Umenielewa? So yeye hana kitu chake. Sasa kwa wale wajui neno anaweza kuwachanganya na kuwadanganya kwa sababu wajui neno. Lakini ukijua neno utajua mahali umesimama. Haleluya. Ningependa tuende kwa jambo letu la tatu ambalo linatusaidia kumtafuta Bwana na kukaa ndani ya Bwana. Ya kwanza tumesema ni kutii, ya pili tumesema neno la Bwana. Haleluya. Jambo la tatu ni maombi. Haleluya. Maombi ni, ndasema ni kitu ya maana sana kwa Mkristo. Bwana asifiwe.
Maombi sijui nitasemaje. Ni kitu hata mimi natamani kila siku kujua, nijue kuomba, nijue kukaa ndani ya maombi, kwa sababu ukiangalia kitabu cha ukiangalia New Testament, Bwana Yesu maisha yake yote ilikuwa maombi. Na yeye mwenyewe akatuambia tuombe. Tutasoma vitabu kadhaa kuhusu maombi. So tuanze na Luke 1 8, 18. 18 1, sorry. 18:1. Luke 18:1.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Akawaambia nini? Yapaswa?
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Hallelujah. Amen. Amen. Maombi ni kitu ya maana sana. Huyu ni Yesu Mungu wetu. Anatuambia yapasa tufanye nini? Tuombe siku zote. Siku zote ya maisha yako unafaa unaomba Mungu. Haleluya. Yeye alikuwa anafanya nini? Wacha tusome kitabu cha Mark 1:35. Ningependa tuzipitie pitie ili tuweze kujihimiza na kujifundisha kukaa ndani ya maombi. Haleluya, soma.
Amen. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka.
Amen.
Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Amen. Haleluya. Yesu mwenyewe alikuwa anaamuka mapema. Inatuambia mapema sana. Mapema kabla jua haijajitokeza. Mapema anaenda anaomba. Anamtafuta Mungu. Hata alipotaka kuwachagua mitume, aliomba I think ni 12 hours ndio aende. Huyo ni Yesu Mungu wetu. Anatufundisha kabla ufanye jambo lolote, kabla utake kufanya jambo lolote, kabla utake kutoka kwa nyumba, kabla utake kujihusisha kwa jambo lolote, tufanye nini? Tuombe. Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Tunapoomba kuna nguvu ya Mungu inashuka. Haleluya. Kuna nguvu za Mungu zinashuka, zinaingia ndani yetu, tunaweza kufanya mambo na ambayo visirani vyote vinaondoka kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Soma Colossians 4:2.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukurani.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kuna vitabu mingi ukiangalia kwa New Testament, kuomba Yesu kulinenwa kuhusu kuomba na kulikuwa kwa muhimu sana. Kuomba kunasaidia sana. Kuomba kunasaidia kwa mambo mengi sana, mambo mengi. Hata yule muovu hapendi mtu anayeomba. Hapendi kabisa mtu anamuomba. Anaomba Mungu. Kwa sababu mtu amuombaye Mungu ana nguvu, ana Mungu kila saa, anaita uwepo wa Mungu. Na unapoita uwepo wa Mungu unakuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tujifundishe kuwa watiifu. Tuwe watiifu, tufuate neno la Bwana. La pili, tusome neno la Bwana. Wakati wowote tulijue neno la Bwana, tulijue Bwana anasema nini. Kitabu cha hii Biblia imeandikwa maneno mengi na iliandikwa ili tuweze kujifundisha njia za Bwana. Tujifundishe kuishi ndani ya Bwana, kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa kila njia. Bwana asifiwe. Unapoona mambo yanakuwa magumu ndani ya maisha yako, mara mingi utakuta wewe ndio umemuondokea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatuondokeagi. Yeye mwenyewe neno lake ukisoma Jeremiah 3:33 inasema tumuitapo ataitika. Haleluya. Ukimuita ataitika. Hiyo ukuwa ready. Sisi huanza kutembea na yeye, lakini tunafika mahali tunamuacha. Mungu hatuachagi, ni sisi tunamuachaga. Tunamuacha kwa njia ya kwanza, hatukui watiifu. Kuna jambo moja Mungu zungumza na sisi. Kuna kitu utasikia kwa hisia yako na utajua hii Mungu alinikataza, Kwa venye niliokoka nikamjua Mwenyezi Mungu, njia yangu aliniambia nipite hii na nisifanye haya, nisifanye hii na hii. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So katika hizo njia ndio nawaambia tujifundishe neno, na njia ya tatu tuombe. Kuomba sio zawadi. Kuna zawadi za Roho Mtakatifu. Kuna zawadi za Roho Mtakatifu. Kuna zawadi, lakini kuomba si zawadi ya Roho. Kuomba ni kama kufanya kazi. Lazima utie bidii. Lazima ujicommit. What am I saying? Ni lazima utafute wakati na saa uombe, uweke, uandike mahali, Mungu masaa haya na hii mimi nitakuwa nakupa wakati wako. Si Jumapili peke yake. Tusikue Wakristo wa Jumapili. Umeona? Mtumishi wetu Pastor Joseph Kilonzo nitasema is a good example. Yeye anaishi kwa neno kuanzia leo Jumapili, maybe apumzike kidogo, lakini najua hata akipumzika bado kesho Monday anakuanga kwa maombi. Na tutajuaje? Tunajua haya aje? Kwa sababu ya zile nguvu unaziona vile anavyotumika, vile Mungu anavyomtumia kutuponya through deliverance. Hallelujah. Ni nguvu za Mungu zinajionesha kwake kwa sababu anaishi ndani yake. Na hiyo ndio hata mimi nakuwa matamanio yangu, natamani hivyo. As in mapepo yakimuona huko anaanza tu kutoroka. Nakumbuka hata Bwana Yesu alipotoka kubatizwa na akajazwa na Roho Mtakatifu, mapepo alimuona akamwambia, mbona umekuja mapema hivi? Zilianza kutoroka. Kwa hivyo siku zote tunajifundisha kukaa ndani ya Yesu, kumtegemea, kuconnect na yeye. Maisha yetu yatageuka, upende usipende. Hapo hakuna negotiation. Hallelujah. Amen. So ukipata wakati, hata ukiangalia Daudi, ukisoma tuangalie Daudi, ukisoma usome Psalms 119 164. Daudi alifanya nini? Daudi alipigana vita mingi na hakuwaishindwa hata moja. Alipigana, lakini alimtafuta Mungu maisha yake. Alikuwa anamtafuta Mungu. Kabla aende vita yote anauliza Mungu. Alikuwa mtu wa maombi. Umepata? 119 verse 164.
Mara saba kila siku na kusifu.
Bwana asifiwe. Mara ngapi?
Saba.
Mara saba. Na anafanya nini Daudi?
Kila siku na kusifu.
Na kusifu.
Kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Bwana asifiwe. Daudi alikuwa anamtafuta na kumsifu Mwenyezi Mungu mara saba kwa siku. Mara ngapi? Saba. Na unapata wengine wetu sisi tunamtafuta Mungu siku ya Jumapili pekee. Bwana asifiwe. Karibu ndugu Andrew. Unapata unamtafuta Mungu Sunday peke yake na una expect maisha yako ibadilike. Na huu ni Daudi, mtu Biblia inasema alikuwa karibu na roho ya nani? Ya Mungu. Na unaona alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamsifu Mungu mara saba kwa siku. Tuangalie Danieli. Daniel 6:10. Danieli alikuwa anaomba mara ngapi kwa siku? Unajua saa zingine tunasoma Biblia, tunadhani Biblia si kama historia. Biblia ni mambo yaliyofanyika na yalifanyika yatupe nguvu kwa maisha yetu ya sasa. Ukisoma Daniel 6:10, ule Daniel alitupwa kwa simba na zikakosa kumla. Inasemaje?
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Yes.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Bwana asifiwe. Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo Danieli alikuwa anaomba mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Bwana asifiwe. Kila siku alikuwa ameweka, kuna mahali mara tatu anaomba, kuna asubuhi, kuna mchana, anaomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi vitu ulikuwa unaona zinafanyika hata ile wakati alipotupwa pale kwa simba. Alipotupwa kwa simba hazikumla. Kwa maana nimekuambia mtu aombaye Mungu wa kweli Mungu amwachiliangi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukue watu wa kuomba. Wakati wote unapata, we omba. Ukiona ukipata wakati, kanisa letu pastor anakuanga hapa like throughout, mtafute, kuja. Nimekuambia kuomba si zawadi ya Roho Mtakatifu, ni utafanya kazi, utajifundisha. Bwana asifiwe. Hiyo inakuja na bidii yako na tamanio lako. Bwana asifiwe. Na unavyozidi kutafuta na kupenda kuomba, ndivyo ule roho wa kuomba anaanza kukusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukue watu wa kuomba kila saa, kila wakati. Na kwa haya mambo yote tunajifunza, yote yanahitaji amani. Amani ni kitu ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alitufundisha sana na akanena kuhusu amani. Akasema kitu yote tuaminiaye itatendeka. Na kwa sababu hata Mungu hapendezwi na mtu hana amani. Ukisoma kitabu cha Hebrew 11:6. Mungu hapendezwi na mtu afanya nini? Ana imani, mwenye imani ndogo. Inasema nini?
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona hata Mungu mwenyewe anasema apendezwi na mtu mwenye ana amani. Amani ni jambo la muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Amani ni kitu ya maana, na ukisoma hapo chini imezidi ikatuambia amtafutaye Mungu atapata zawadi. Kweli? Is the rewarder of those who diligently seek him. Ukisoma ikisema hapo hiyo tu kwa hiyo amani. Irudie tena. Hiyo 11:6, hiyo 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Yes. Yes.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Amen.
Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe. Huwapa thawabu, huwapa thawabu wale wafanyao nini? So unamtafuta na unamtafuta na nini? Na imani. Unakuwa na imani, unakuwa mtu wa imani. Uombapo ukuja hata kuombewa upone, inaanza kupona na wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu inaanza ndani yako. Imani yako ndio itakuponya. Nakumbuka Sly last Sunday alisoma ule mwanadada aliyekuwa anaugua damu miaka 12. Imani yake ndio ilimponya. Imani. Alijua huyu Yesu nikimguza tu, nikimguza tu mimi nitapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani yake. Imani yako siku ya leo iko aje? Imani yako iko aje? Unamwamini aje Mungu? Ndio nimekuambia ukifuata hivyo venye tumejifundisha asubuhi, kuwa mtiifu. Tutii neno lake. Tusome neno lake. Tuwe watu wa kuomba na tuwe na imani. Utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Uamini Mungu nitapata. Tutoe, kuna kitu mbaya sana Mwenyezi Mungu hapendi. Unajua mtu hana imani ni mtu anapenda kucomplain, anapenda kuteta. Kuteta ni roho mbaya sana. Bwana asifiwe. Ni roho mbaya. Usiwe mtu wa kucomplain. Usiwe mtu hata ukaa na mtu usikie ananungunika sana, jiondoe kwa mtu huyo. Usiwe mtu wa kunungunika kwa maisha yako. Mjue Mungu wako na ujue Biblia inasema hakuna kilicho kigumu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma Exodus 14:14, hapa ni wakati Wanaisraeli wamekombolewa. Wamekombolewa, ile njia wanaenda kupitishwa, kuna bahari. Kuna bahari pale mbele. Lakini Mungu ni Mungu muweza, na anatuambia nini katika kitabu? Exodus 14:14.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Yes. Bwana asifiwe. Hiyo ni wakati walikuwa wamefika, wametoka Israel, wamefika pale Red Sea. Hapo Red Sea sasa wanauliza Musa, umetutoa huko ukuje utuulie huku. Bwana asifiwe. Na hapo ndio Mungu alifanya muujiza mkubwa sana. Alitengeneza njia katikati ya nini? Katikati ya nini? Ningeomba tusomee tu kuendelea. Bwana Yesu anatuambia stand still.
and know that I'm God. Bwana asifiwe. Yes.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Aha.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Aha.
Nawe inua fimbo yako, ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ukimwamini Mungu wako, yeye ametuambia hapo, wewe muamini Mungu. Aliuliza, aliambia, ukisoma amewaambia muna ni nini mna wasiwasi? Mbona mna wasiwasi? Wakati kwa maisha yako umefika mahali unaona hakuna njia. Unahitaji kazi umekosa, unahitaji karo ya watoto hauna, unahitaji pesa ya biashara hauna, yani una lolote, una lolote. Mwenyezi Mungu anatuambia tumuombe na tumuamini na tumwachie njia. We songa mbele, we toka, we enda tu tafuta, we enda tu uzungumza na Mungu, enda kwa maombi, omba Mungu. Mwambie mimi sina lolote, mimi niko tu na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani ni kitu ya muhimu sana. Nikiangalia maisha ya Abrahamu, Abrahamu Mungu amemuita, amemwambia ndakubariki na watoto wengi, wengi kama the stars. Lakini huyu mtu anaambiwa hivyo Abrahamu, yeye mwenyewe ana watoto, yeye na mke wake. Mtoto wako naye hata amemchukua ni Lot, mtoto wa ndugu yake, nikifikiria yeye Lot, nephew wake. Yeye ndo amechukua at least kama mwanaume, kwa sababu Abrahamu alikuwa na mali, so ile alikuwa anataka afi. But Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia ndakubariki na kizazi. Bwana asifiwe. Na Abrahamu alikuwa mtu wa imani kubwa. Na tukiangalia maisha yake na tukisoma, Mungu alimbariki sana. Hata leo hii sisi wa Kristo tunaomba baraka kupitia jina la nani? La Abrahamu. Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na kwa maana alimwamini Mungu sana. Alimwamini hadi wakati mmoja Mungu akamwambia huyo mtoto, yani Mungu unajua pia ni Mungu wa wivu. Akiona ni kama utapenda kitu sana, pia anataka kuona huyu mtu amenisahau. Kuta kitu utaomba Mungu sana na atakubarikia. Alafu aone ai, huyu jamaa aliomba hii gari sana, hii Range Rover, kama amenisahau sahau. Bwana asifiwe. So akamwambia Abrahamu, mimi ningependa untolee huyu mtoto wako sadaka. Abrahamu hakusita na akamuonesha Mungu, wewe siku zote ndio Mungu nikuaminiaye. Kama ni huyu mtoto unamtaka mimi ndakupea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tujifunze sana mambo haya tumesoma, kutii, tarudia tena, kutii na kusoma neno la Bwana na kuomba ni mambo ya muhimu sana kwa Mkristo. Ukitaka maisha yako yakuwe na nguvu na yakuwe yako na impact katika maisha yako ya kila siku, kazini, nyumbani, mahali popote. Kwa sababu ukisoma kitabu cha James 5:16. Ukiwa mtiifu, uwe mtu wa maombi, uwe mtu unasoma neno, and then uwe mtu righteous, nimekuambia unakuwa na nguvu, unakuwa na nguvu za Mungu zinakuwa tu ndani yako. The presence of God surrounds you everywhere you go. Umepata? Tusome the prayer of her.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Haki. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka hiyo. Inasema kuomba kwa mwenye haki. Kuomba kwa mwenye haki kuna nguvu sana. Na maombi ya mwenye haki Mungu anaisikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa maana Yesu alituambia chochote alifanya hapa duniani, tukimfuata na tumwamini, hata sisi tuweza tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, maisha yetu ya leo kama Mkristo, kama yajaanza kujionesha na kufanya mambo kama vile Yesu alivyofanya, bado tu wachanga. Na tu wachanga kwa sababu hatuko watiifu, hatuombi, hatusomi neno. Bwana asifiwe. Sisi Mungu wetu ni wa Sunday. Si tunakumbuka Mwenyezi. Ukikumbuka Mungu Sunday, utakuja utamwacha hapa, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Hautembei na Mungu. Chochote unafanya Jumapili yako kumtafuta Mungu, wache iwe, tafuta hata kama ni saa moja, lisaa moja, omba Mungu. Kama venye tumeona Danieli, tumeona Daudi walivyomtafuta Mungu, na Mungu hakuwahi waaibisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuzidi na tusichoke, kwa maana Mungu hachoki na sisi. Mungu hachoki. Unaweza kuwa uko kwa ombi na uone unachoomba Mungu kimekawia sana. Umenielewa? Lakini kwa Mungu hakuna kila kitu kinakawia, kwa maana kila kitu kinaenda na wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kila kitu kinaenda na ataandaa. Wewe unavyoona maybe kitu inakawia sana, Mungu naye kuna kitu anaandaa, kwa sababu yeye anafanya mambo tusiyoyaona. Biblia inatuambia mawazo yake si mawazo yetu, si ndio? Na matendo yake si matendo yetu. Anavyotuwazia anatuwazia mema. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Jeremiah 29:11, wengi husomea hapo, lakini ukianza juu utajua kwa nini alikuwa anawaambia yeye anawazia mema. Kwa sababu hawa watu, hiyo Wanaisraeli walikuwa wamechukuliwa, wanaenda kuwa slaves, walikuwa wamechukuliwa na Babylon. Lakini Mungu bado akawaambia hata ile wakati watakaa huko, akawaambia, unaweza soma, nisomee hiyo tafadhali, ya Jeremiah 29 from 6 ama 7 mpaka 11.
Oeni wake mkazae wana na binti. Kuwaozeni wake wana wenu. Mkawaoze waume binti zenu.
Huyo ni Mungu ananena, amenena through Jeremiah, barua amewatumia Wanaisraeli. Sasa hiyo ni mateka wameshikwa.
Wazae wana na binti. Mkaongezeke huko wala msipungue.
Bwana asifiwe.
Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi nitawapa amani. Mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye nyinyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu utatabiri maneno ya uongo kwenu. Mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana asifiwe. Unaona, anakuja kuambia anawazia mawazo mema. Na wakati huo, wakati hao Wanaisraeli walikuwa wameacha kumcha Mungu, hawamtii Mungu. Na wakati wowote hatumtii Mungu, nimewambia Mwenyezi Mungu hatuachi. Sisi ndio tunawachaga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni upendo. Ni kama mzazi na mtoto. Mwenyezi Mungu hakuna siku atakuacha, ni wewe utamuacha. Na unapomuacha uko nje, shetani anakuaga amekungoja. Amekungoja akutese, magonjwa, vifo za mapema, mahangaiko ya maisha. Bwana asifiwe. Lakini tunapojifundisha kutembea na Mungu, kama hapo anasema anatuwazia mawazo mema, ana mipango mema na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ndani. Usiassume kila kitu ya maisha yako. Nimekuambia kwa njia hizi nimekuelezea siku ya leo. Ukijifundisha na uzishike, ukijifundisha na uzishike, utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia inasema Mungu si muongo. Bwana asifiwe. Mungu si nini? Na Mungu hadanganyi. Ili neno tunasoma leo hapa ni neno lake. Inazidi kusema akiahidi atatenda. Bwana asifiwe. Chochote umeomba Mungu, usichoke, usichoke. Shikilia hapo, kwa maana Mungu ni mzuri. Kama alisema atakupea, na neno lake linasema ahadi zake ni kama jiwe, zinaweza kaa milele. Kwa hivyo atatenda. Kwa hivyo atakuweka hai, atakupa afya njema, atakuweka mpaka ile ahadi yake ifanye nini? Itimie. Bwana asifiwe. Shida zitakuja, zitakuvuruga, utasikia ku give up, lakini wewe mshikilie Bwana. Bwana asifiwe. Zidi kukaa ndani yake, watakuchekelea, wataona maisha yako yamesimama, lakini wakati Mungu amesema ndio, wakati Mungu amesema ndio, atakupeleka mbele, atafanya urejesho ya mambo mengi, atakupa kazi, atakupa contract, waliokucheka uwapite. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa miujiza. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli kama 10:12 anasema hawa vijana watatu Meshach, Shadrach na Abednego walimjua Mungu wao. Bwana asifiwe. Walifanya nini? Walimjua Mungu wao. Hadi ile wakati huyu king alipotengeneza sanamu kubwa waabudu, wale hawakuweza kuipigia magoti. Kwa nini? Walijua Mungu wao. Na ndio naomba leo tujue Mungu wetu. Hakuna kitu yoyote itakayotutisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu waliitwa wakaambiwa wapige magoti waombe, waabudu hiyo sanamu. Lakini hao hata kifo ikiwa haikuwatisha, hawakumkana Mungu wao. Wakasema kama Mungu atatukomboa ni sawa, na kama hatatukomboa pia ni sawa, sisi ni wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakaingizwa kwa moto. Kuingizwa kwa moto, nimekuambia Mungu hatuachi. Sisi ndio huacha nani? Mungu hatuachi. Walipoingizwa kwa moto, moto ulikuwa unawaka, hata wale waliwaingiza walichomeka. Maaskari wale waliwachukua kuwaingiza kwa ile ni moto, au wenyewe walichomeka. Ulikuwa ndio mfalme akiangalia huko ndani anasema, ala, hawa watu si wameingia watatu, kwani naona wanne. Bwana asifiwe. Hawakuchomeka kwa maana Yesu alikuwa nao pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, chochote unachopitia kwa maisha, pitia yoyote unapitia ukiwa na nani? Ukiwa na Yesu. Bwana asifiwe. Ikiwa ni kukosa kazi, ikiwa ni jambo lolote ambalo linakuhangaisha, pitia ukiwa na nani? Wewe ambia tu Mungu, mimi niko na wewe, mimi sikuachi, mimi niko tu na wewe. Kama umeamua hivi ni hivyo, mimi niko na wewe. Hakuna chochote kitafanya mimi nikukaa. Mimi nataka hii maisha, nataka hii na hii, hata kama sioni ikifanyika, mimi niko na nani? Niko kama Yakubu, kama Yakobo. Bwana asifiwe. Alikuwa muamini, yani ukisoma Biblia ndio nimwambia tufanye nini? Tusome nini? Tusome neno. Yani huyu jamaa Mungu hadi aliringa na yeye. Juu ukisoma neno hapo inasema shetani, Mungu alikuwa, shetani alienda tu huko mbinguni. Mungu akamuuliza unafanya umetoka wapi? Akasema mimi nikizurura zurura. Shetani mtu akuzurura, ana purpose kwa maisha. Yeye ni jamaa. I think pastor anaweza nisaidia na hiyo book. Sijui ni Job akasema I think ni Job ama wacha pastor tusaidie tuisome. Mungu akamuuliza unafanya nini? Akamwambia mimi nikizurura zurura tu huku na huku. Yaani imagine, yani Mungu si shetani alileta jina ya Yakobo. Ni Mungu. Yaani Mungu anaringa na wewe. Yaani mpaka Mungu akamuuliza ukiwa hiyo mzururo mzururo yako umeona mtumishi wangu huko Job, umemuona? Yaani Mungu, Bwana asifiwe. Kwa maana umeipata Job. Wacha tuisome. Asante pastor. Thank you.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Bwana asifiwe. Shetani ana purpose. Yaani yeye uzurura tu, anazurura tu. Ndio akikupata kama una Yesu, my friend, Akikupata, ukisoma the New Testament nasema he roll around like a rolling lion, like to looking for one to devour. Bwana asifiwe. So hiyo ndio yeye mwenyewe anasema ni mtu wa kuzurura. Sasa akipata mtu pia yeye ajui mwelekeo wake. Unajua ukiwa huna Yesu huna mwelekeo. Bwana Yesu anatupa mwelekeo wa maisha. Unajua mimi kama mimi maisha yangu nataka ikue hivi, nikuwe na familia, nikuwe na watoto, nikuwe na kazi mzuri, nikuwe na kanisa mzuri, nikuwe nasaidia. Kama nikusaidia Mungu kinifungulia njia hivi, hii pesa yangu si ya familia peke yake, tatumia kwa kazi yako, kwa kanisa yako, kwa watoto mayatima na kusaidia. Bwana asifiwe. Unakuwa na lengo la maisha. Ukui mtu wa kufanya nini? Wa kuzurura zurura. Mtu wa kuzurura zurura, hata maisha yenyewe itakuzururisha. Na ndio utakutana na huyo mfalme wa kuzurura. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujifundishe kukaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu. Tujifundishe tu unakaa. Kujifundishe kama nashukuru siku hizi pastor anatufundisha kufunga. Kufunga ni jambo ya muhimu sana. Pia ni njia moja ya maombi. Ni kweli? Tumejifundisha kuomba. Kufunga ni njia moja ya maombi. Unajinyima kila kitu, umtafute Bwana. Bwana asifiwe. Unamtafuta Bwana, unamwambia Bwana, yani azidi kukaa na wewe. Ukitembea tu, unapata tu, unaongea tu na yeye, unaongea na Mungu. Kwa sababu tumesoma hapo awali Yohana 4:24, Mungu ni roho, Mungu ako kila mahali na tuombao tuombe na roho. Kwa hivyo hata ukiwa wapi, uko mahali huko, omba Mungu. Bwana asifiwe. Zidi kuomba tu, yani mpaka ule roho wa Mungu. Unajua roho wa Mungu anakuja na nguvu. Bwana asifiwe. Utaanza tu kuona mabadiliko ndani ya maisha yako. Kama kuna kitu mbaya ule muovu anakuanga amepanga ndani ya maisha yako, utaanza tu kuona, kwa sababu sasa roho anaanza kukupigania. Kuna kitu moja maombi hufanya na neno la Mungu hufanya. Nimekuja malaika Mungu amewapea kama wafanyikazi wetu. Bwana asifiwe. Ukisoma neno na hao kenye wao utii, wanatii neno la Bwana. Bwana asifiwe. Sasa usipojua neno la Bwana, utakuwa na shida, kwa sababu hautaweza kutuma malaika akufanyie kazi. Sijui kama tunaelewana. Mungu ametutengea malaika watufanyie kazi. Lakini hawa malaika tunawaita aje? Tunawaita kupitia neno. Ndio nimewambia tujifundishe neno. Kwa sababu ukisoma Psalms 103 verse 20 inasema nini? Psalms 103 verse 20. Mungu, malaika wanatii neno lake, na tuombapo na tujue neno lake, malaika wanatupigania. Bwana asifiwe.
Muhimidini Bwana, enyi malaika zake, enyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Yes. Bwana asifiwe. Imesema wanafuata sauti ya nani? Sauti ya Bwana. Na sauti ya Bwana ni nini? Sauti ya Bwana ni neno. Sijui kama tuko pamoja. Imesema wanafuata sauti na wanasikiza sauti ya nani? Ya Bwana. Na sauti ya Bwana ni moja, ni neno, neno lake. Neno ambalo tunasoma huku. Na ndio unaona anasema katika kitabu cha Samuel 91 verse 11 inasema nini? Psalms 91 verse 11. Anafanya nini? Bwana asifiwe.
Amen. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaagiza nani?
Malaika.
Wafanye nini?
Wanilinde.
Anaagiza malaika wake wanilinde. Yaani anaagiza juu ya maisha yangu wanilinde katika njia zangu zote. Na hao malaika utaweza kuwaita aje? Utaita malaika kama unajua neno lake, kwa sababu hapo awali tumesoma wanasikiza neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hivyo kama wewe hujui neno la Mungu usomange, hutaweza kuita malaika. Bwana asifiwe. For instance tuseme Psalms 23. Ina Psalms 23 ukijua, kama mimi naitumia sana pande ya kazi, mimi ni mwanabiashara. So niamkapo asubuhi napenda kusoma hiyo mstari ya kwanza 1. Inasema nini? Bwana Mungu ni mchungaji wangu, naijua kwa Kiingereza pole. The Lord is my shepherd.
Yes.
Sitapungukiwa na kitu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hiyo neno Psalms 23, mi huisoma yote hiyo Psalm 23 kwa sababu nimekuambia Mungu amesema malaika wake amewaagiza juu ya maisha ya nani? Juu. Kweli. Ili wanilinde kwa kila jambo. So mimi niamkapo nasema neno lake. Unaona? The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not lack. Bwana asifiwe. He makes me lie in green pasture. He leads me beside quiet water. He restores my soul. He guides me along his righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley and the shadow of death, I shall fear not evil. Bwana asifiwe. For your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemy. You anoint my head with your oil. My cup overflows. Surely your goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of who? Bwana asifiwe. Sasa nikiamuka tu nikienda hata biashara tu mimi sijui kufail. Mi hakuna, nimedeclare na nimedecree kwa sababu nimeshatuma malaika. Bwana asifiwe. So wanaenda kunipigania. Malaika ndio Mungu waagiza. Ukiangalia Danieli ukisoma Danieli alipoamua kufunga na kuomba siku 21, Mungu alimjibu kwa sababu Mungu anaona mawazo yetu. Bwana asifiwe. Anajua kile unafikiria, anajua nini utatenda baada ya hapo, utakuwa wapi. Yani he knows the end, he knows the beginning from the end. Sisi tunajua mahali tumefika kulingana na mahali tumetoka. Mungu anatujua na mwisho wetu. Anatujua na Bwana asifiwe. He is the Alpha and Omega. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tunamuomba ni Mungu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoagiza malaika asubuhi wanaenda, unawaambia umesoma neno la Mungu na unawakumbusha kwamba ni neno la Mungu mnalosikiza. Mimi nimeseka leo sitahitaji, kwa maana Bwana Mungu ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Yeye ni mchungaji wa maisha yangu. Nahitaji pesa Mungu, nahitaji kwa sababu ndio hii karo, nataka school fees ya watoto, nataka rent, na mahitaji yangu. Na kama vile pastor kila siku hutufundisha, ni karama ya Mungu tukiishi kwa maisha mazuri. Bwana asifiwe. Mungu furahia. Mungu asikiagi vizuri tukiteseka, tukikosa. Kwa hivyo wewe ndo angalia ndani ya maisha yangu, ni wapi nakosea, namtii Bwana vile inastahili, nalifuata neno lake. Kwa maana ukirudia, ningeomba turudie hapo Joshua 1:8, anasema nini? Ukizitii amri zake. Joshua 1:8 to 9. Then is where Joshua. Bwana asifiwe. Yes.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana asifiwe. Inajieleza tu, inajieleza. Hiyo kitabu ni neno la Bwana. Uzingatie kila kitu neno la Bwana linasema kuhusu maisha yako. Na yeye anasema you will prosper. You will prosper. Ukifuata neno la Bwana ndipo njia zako zitaweza kufunguka. Kwa maana the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Bwana asifiwe. Kiburi ni kitu kingine Mungu anachukia sana. Na kiburi inaletwa. Kiburi, unajua kiburi si ati ukue uko nje ya kazi ama kiburi kwa Mkristo. Mkristo yoyote asiyoomba, hiyo ni kiburi kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mkristo yoyote kwa sababu usipoomba, usipoamuka asubuhi uombe Mungu, utafute uso wa Bwana, umtafute, umuite, unamaanisha una kiburi, wewe unajiweza. Sijui kama tunaelewana. Lakini ukinyenyekea kwa magoti na umuombe Mungu, una ile kiburi inaisha, kwa maana unamuonesha Mungu, mimi sijiwezi, hii mwili ni wewe umenipea. Bwana asifiwe.
Hiyo Mungu kwa maana anachukizwa na mtu mwenye kiburi. Kwa maana unamwambia tu mimi nitangulie. Kwa maana ukiona jana uliona news kuna magari zilianguka, kuna watu walipata ajali. Mimi niko hapa na najipanga kwenda kazi. Mimi si mzuri kuliko hao, kwa sababu sisi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Lakini wewe unanyenyekea, unapiga magoti, unamuomba Mungu, na ndipo utaipata ile rehema ya Mwenyezi Mungu. Tujifundishe kuomba, tujifundishe kusoma neno la Bwana wakati wowote. Na wewe nakwambia hakuna wakati wowote utajuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kujuta utajuta ukikuwa mtiifu kwa Bwana, ukuwe mtiifu kwa neno lake, usome neno lake, uombe. Kitu utajuta nao ni kuwa na wingi wa nguvu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakuwa umeita mbingu, unaita nguvu zake. Kama hapo nilikuwa nasema awali, Daniel alipopanga kufunga 21 days, afunge aweze kuelewa, understanding, was seeking understanding from the Lord. Kabla hata aombe afunge hizo 21 days, Mungu alikuwa ashaachilia jibu la ombi hilo. Lakini ikashikwa kwenye anga na wafalme wa Persia, I think. Lakini malaika alibidi ashuke. Mwambia Mungu ameweka kila mtu na malaika. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa tuko, kila mtu ana malaika wake. Na huu malaika, ukiwa unataka uponyaji, ukiwa unataka kitu yote unataka ndani, unataka kazi, unataka kitu yote, watoto, unataka kitu yoyote, unataka nyumba mzuri, unataka gari. Kila mtu ana malaika. Lakini sasa nimekuambia huu malaika hatumwi tu na kinywa, anatumwa na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kama unalijua neno la Bwana, utamwambia Bwana, utaisoma, utaiomba na neno la Bwana. Kama venye tumesoma hapo mbele, nimwambia uponyaji ni haki yetu. Tumesoma Isaiah 53:5 na tukasoma 1 Peter 2:24. Inasema tulipona alipopigwa mijeredi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ugonjwa si haki yetu, tunafaa tukue wazuri. Lakini utajua wapi hiyo na usomi neno? Bwana asifiwe. Nitaomba nimalizie hapo kwa sababu ya masaa. Bwana asifiwe. Na tumaini mmebarikiwa. Tuwe watu wa kufanya maagizo ya Mungu. Tusiongee leo tutoke hapa tusahau. Ningeomba uende upractice, naomba uende upractice. Nimeijaribu, nimemuona huo Mungu na nazidi kumuona ndani ya maisha yangu, na sitasikia aibu na sitawahi choka. Na kwa saa hii mahali nimefika, sioni kama kuna jambo lolote linaweza fanya nikose kumchagua. Bwana asifiwe. Iwe shida, iwe raha, amenifundisha mengi, nimngojee. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana, na tutazidi kuwa pamoja. Amen. Bwana asifiwe.